Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Kichwa cha somo la leo kinasema mstari upendwao sana wa usihukumu. Mstari upendwao sana wa usihukumu. Biblia kama utangulizi tu, Biblia au neno la Mungu au Mungu katika utendaji wake imejaa mistari mingi sana inayoongelea habari za hukumu. Kama vile ambavyo inaongelea baraka, inaongelea wema wa Mungu, inaongelea msaada wa Mungu, inaongelea maombi, lakini siku nyingine tunagusa vitu vingine, inaongelea mistari inayohusu habari za hukumu. Sasa kwenye Biblia kuna mistari, tunagusa mistari kama 20 kidogo, lakini kuna mistari zaidi ya kama 200 300 inayoongelea hukumu kwa namna tofauti tofauti. Lakini katika mistari yote hiyo, dunia ya leo hii haijalishi awe Mkristo asiwe Mkristo, ni dunia karibu yote, lakini hasa Wakristo kwa sababu angalau wanaweza wakapata hata Biblia sehemu fulani japo hawaisomi. Wanaujua mmoja tu katika yote hiyo. Yaani iko kama 50, tutagusa mingi. Kwa hiyo mimi nitagusa yote au mingi kadiri iwezekanavyo, lakini mmoja wapo utakuwa ndo ule ambao unapendwa kuliko yote. Katika yote wanaojua ni mmoja. Hem, tufungue wote kutoka katika kitabu cha, na tutarudi hiyo sehemu kwa sababu somo letu limejengwa juu ya Mathayo mlango wa 7. Mathayo 7 inalosema Mathayo 7 mstari wa kwanza, mstari unaojulikana, sio unajulikana kwa maana kwamba angalau wanajua uko kwenye kitabu gani. Au wanajua kwamba uko kwenye sura gani, hapana, wanajua tu hoja inayosema msihukumu msije mkahukumiwa. Huo ndio mstari pekee unaohusu mambo ya hukumu. Na by the way, kabla sijafika mbali, ndani ya vitabu vya Mungu kwenye Biblia vile vitabu 66, kitabu kimoja wapo kwenye vitabu vya Agano la Kale, kuna kitabu kwa King James, lugha ya King James inaitwa Judges. Judges ni majaji au mahakimu. Watu kazi yao ni kuhukumu. Kitabu kinaitwa Judges kina sura ziko 21. Kitabu kizima kimejaa hukumu tupu, lakini mtu anakuambia anajua nusu mstari kwa sababu ule mstari haujaisha kimsingi. Anajua kuna mistari mitano inayoongelea habari za hukumu. Na tuwe kuona makusudi ya Mungu kuweka huo mstari ni nitangulia kusema mtu labda anaweza kasikia kaondoka. Mungu anataka tusihukumu kinafiki. Ni kama Mungu anaweza kuambia msipende kinafiki. Mungu anataka tupende lakini hataki tupende. Ule upendo unaotangazwa duniani ni upendo lakini wa kinafiki. Mtu anampenda, anakwambia mpende jirani yako, kesho na kesho anatembea na mke wake. Anatembea na mume wake. Huu ni upendo wa kinafiki. Kwa hiyo Mungu ameweka ule mstari hii akimaanisha kwamba wanadamu au yeyote yule mwenye mamlaka asihukumu. Na kuhukumu kwa kwanza ni kwenye kuhubiri. Usihubiri kitu ambacho wewe hukifanya. Leo hii watu anatoka hapa anaenda kufanya kitubio, anafanya kitubio kosa lile lile kwa mtu yule yule ambaye anafanya zaidi ya yeye. Mungu ndicho anachokataa. Anasema sitaki hukumu ya namna hii. Sitaki toba ya namna hii. Tutaona ule mstari. Labda bila kwenda ili kusudi tusirudi huku tusome ule mstari. Anasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa. Mungu anasema ninataka kipimo mnachowapimia wengine na ninyi mjipimie hicho hicho. Leo hii mtu anakuambia mbona hamhubiri injili amfanye nini, lakini hawezi akapeleka injili. Anataka kubaki wengine wafanye kazi ya abaki tu nyumbani. Mwingine anakuambia mnamwibia Mungu, mnakula mali za Mungu, mnafanya nini? Yeye wakikusanya fedha zaka anazira, wakati zaka ni kazi ya kuendeleza kazi yote ya Mungu mpaka wahitaji wote. Kwa hiyo anakuwa na wahukumu watu. Mimi nishaka kaa kwenye kanisa, anakuambia kama huleti zaka jihesabu moto. Akisha kupa hiyo zaka, Biblia iko wazi kabisa katika kitabu cha katika Kumbukumbu la Torati sehemu nyingi kwenye hesabu sehemu nyingi. Kazi ya zaka ni kujenga kazi ya Mungu yote, ikiwa mojawapo ni kulisha hao wanaohudumu kwenye madhabahu. Lakini na watu na shughuli zote na ujenzi wote unatakiwa utokee kwenye. Lakini yeye anaenda yote anaijaza kwenye kitabu. Akitoka pale mnahukumiwa. Mungu anasema sitaki hukumu ya namna hii. Lakini nikimwambia mtu husomi neno la Mungu wakati mimi nalisoma, Nikasema kwamba ni kosa, ni dhambi, niko sahihi na ndicho Mungu anachosema. Na tuafika huko mara nyingi. Anaendelea anasema kwa kuwa hukumu, kwa hiyo anasema hukumu ni hukumu ambayo mnayo, ndiye anasema mara hajasema kwa kuwa mnafanya kitu ambacho mnahukumu watu ambao hawatahukumiwa. Hapana, anasema hukumu mnayotoa ndiyo mtakao pewa. Kwamba hukumu ipo ila inawahusu wao, inakuhusu wewe. Na mtu anayehubiri anatakiwa hubiri akiwa na kitu anachokihubiri kikiwa kwanza kinafanyika kwake. Paulo anasema namshukuru Mungu anayewaokoa wa dhambi, anayewasamehe wa dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi mwenyewe, anasema Paulo. Pamoja na uchamungu wa Paulo wote, lakini anajua kwamba yeye ni mdhambi mmoja wapo. Leo hii mtu akienda kuhubiri anawaambia watu hapa, kuna watu hapa wana kinyongo, mwenyewe ana kinyongo. Kuna watu hapa wa mbea, yeye mwenyewe mbea. Anakwenda wasema wengine. Sasa ndicho Yesu anachokikataa, anasema kipimo anachoambia wengine ni ukiwaambia watu wapeleke injili na wewe peleka injili. Ukiwaambia watu wasome Biblia na wewe soma Biblia. Ukiwaambia watu waimbe nyimbo za Mungu na wewe imba nyimbo za Mungu. Ndicho anachosema. Anaendelea. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Unaona kwamba anachokikataa ni kwamba unaona kibanzi kwa wengine lakini kwako kuna boriti, kuna tatizo. Mstari ambao unamaliza ujumbe wote kwa sababu ni mtiririko wa habari, lakini mstari wa 5 anamaliza anasema hivi, mnafiki, anachokataa ni unafiki. Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, halafu usimtoe kibanzi mwenzio. Ndicho alichosema. Pana, anasema ukishatoa, ukisha hukumu boriti lako, sasa hukumu, una haki. Hajamwambia kwamba mwache na kibanzi chake. Hapana, amesema kitoe kibanzi lakini anza na wewe. Ndicho maana ya huu mstari unaochosema. Na Mungu hawezi akasema hukumuni hukumuni alafu akasema msihukumu. Vinginevyo atakuwa ni Mungu anayechanganya mambo. Na Mungu hawezi akawa na kauli zinazochanganya. Maana damu atakuchanganya. Leo mwanasiasa atakwambia hiki, kesho atakwambia kile. Mungu kauli yake ni moja. Sema watu hawana tabia ya kumuelewa Mungu kwa sababu hawana interest ya kumuelewa Mungu vile vile. Hem twende katika mistari kadhaa kadhaa. Hem twende katika kitabu cha Mithali tusikie Mungu huyu anayesema, je, Mungu hataki hukumu? Hem twende katika Mithali mlango ule wa 21 mstari wa 33 anasema hivi. Tuanze kuona je, Mungu watu wanaposema hawataki kuhukumiwa ndicho Mungu anachowaambia. Mstari wa 20 mlango wa 21 Mithali 3 anasema hivi, kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana. Mtu anayehukumu, anayetenda haki na hukumu. Anayesema kwamba sitaki watu wanaolewa na yeye halewi, anatenda haki hiyo, lakini anahukumu walevi, anasema kunampendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Sasa wao kwa nini huu hawataki kusoma, wanasoma ule mwingine? Unajua ni kwa sababu gani? Ili kusudi dhambi zao zisiguswe. Na tutazigusa sana. Tutazigusa kwa Mithali 21:3 anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana. Mtu asiyefanya hukumu hampendezi Bwana, ndio maana ya mstari. Hem twende katika kitabu cha Zaburi. Na huku ametoka kusema usihukumu, akakwe hukumu ya kinafiki, akatwambia hukumu iliyo sahihi. Sasa anaendelea kutofanulia hukumu iliyo sahihi zaidi. Hem tusome Zaburi ile, Zaburi ya 33:5 anasema hivi. Zaburi ya 33:5 anasema hivi. Zaburi ya 33:5 anasema hivi. Biblia anasema habari za Mungu, anasema huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana. Bwana hupenda haki na hukumu. Mpaka sasa tuna mistari mingi inayo hata huu wanaopenda bado hauwatetei, unawapinga. Lakini bado Mungu anakuambia kwamba nataka haki. By the way, vitu ambavyo vinaenda pamoja na vyote vinachukiwa na dunia. Dunia haipendi haki. Mtu mwenye haki huchukiwa na ulimwengu. Ndio sio? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo usishangae kama mtu mwenye haki kama apendwa na dunia, mtu mwenye hukumu pia atapendwa na dunia. Lazima atafute kama mstari fulani kwa kujificha nyuma yake. Lakini tunaona Mungu anapendezwa na Mungu anapendezwa na hukumu kuliko sadaka. Kwa hiyo mtu anayefanya hukumu ya haki anampendeza Mungu kuliko anayetoa sadaka. Ndicho alichotoka kusoma kwenye Mithali. Lakini utaambiwa leteni sadaka mkane nini? Unasema watu wanafundisha kinyume na neno la Mungu kimsingi. Ne. Anasema katika kitabu cha hii nitaisoma tulikuwa kwenye 33 twende 37 nita 37 Zaburi nitaisoma kwenye King James, sijui kwa nini kuna kitu amebadilisha pale. Wewe nisome kwenye King James ndio sababu unakuwa na King James karibu. Anasema Zaburi ya 37:28 anasema hivi. Zaburi ya 37:28 Biblia inasema hivi. 37 Zaburi mstari ule wa 28 anasema for the Lord, nitakuomba mtumishi unisomee mstari Kiswahili chake sikumbuki, naona niliona tu umepinduliwa. Anasema ngoja nimalize, anasema for the Lord loves judgment and forsakes not his saints. They are preserved forever, but the seed of the wicked shall be cut off. Hebu nisomee.
Inasema kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake, wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa.
Mtu asiye na haki ni mtu ambaye mwenye kuhukumiwa, ni mwenye kufanya kitu kibaya ambaye anatakiwa aambiwe kosa lake. Anasema the Lord loves judgment. Judgment ndiyo hukumu. Hapo kidogo kalibadilisha likaitwa haki. Hata kama bado lingebaki vile vile ikaitwa haki, bado watu hawapendi haki. Kwa hiyo Mungu yeye anapenda hukumu, wanadamu hawapendi, anasema usihukumu. Sasa tujiulize. Hem tuendelee. Anasema katika kitabu cha Amos, tuko tunaangalia kwamba Mungu anapenda hukumu ambayo wanadamu anakuambia hawataki hukumu. Mungu hataki hukumu ya kinafiki. Tutakuja kuona Yesu baadaye atakuja kuonyesha yeye mwenyewe kwa kinywa chake ni hukumu ipi anaitaka. Na anaitaka sio kwamba isiwepo hapa, anasema naitaka lakini hukumu ya haki. Anasema katika kitabu cha Amos mlango wa 5, Amos 5 mstari ule wa 22. Kitabu cha Amos kwenye wale manabii wadogo, wanazo manabii wadogo pale mwishoni mwa Agano la Kale kuna Amos yuko mwanzoni mwanzoni mwa wale manabii. Baada ya Yoeli kuna Amos pale. Baada ya Yoeli, yes. Yoeli, Amos mlango wa 5 mstari wa 22 anasema hivi. Tutaendelea kuanzia mstari wa 22 na anasema hivi. Amos 5:22 anasema hivi. Naam. Labda anasema naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu zenye kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani. Jamani, kabla hujachukua sadaka yako kumpelekea Mungu, angalia kama inakubalika au haikubaliki. Anaangalia kwanza moyo wako. Ukiona uko unampinga pinga kwenye neno lake lakini unataka kuchangamkia sadaka, ujue anazikataa kwa kweli. Usije kupeleka sadaka kwa hasara. Anasema hivi: naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini sikiliza anachokitaka sasa. Leo hii watu wanakuambia tumiimbie Mungu, tumpelekee sadaka Mungu. Anasema vyote mimi sivitaki. Mstari wa 24 ndio nilikuwa nakutafuta. Anasema lakini hukumu na iteremke kama maji. Mungu anataka hukumu. Hataki kuimbiwa, hataki kupelekewa sadaka nyingi, hataki kuambiwa maneno mengi mengi, lakini anataka hukumu. Kwamba huu ni uovu, huu ni anataka mtu akisimama hapa watu wanaovaa kishoga shoga wasemwe. Watu wanaotoa mimba wasemwe.
Amina.
Watu wazinifu, watamanifu wanaotembea uchi uchi wasemwe.
Amen.
Hiyo ni hukumu hiyo. Lakini unanihukumu kwamba nimevaa suruali. Biblia inasema mimi mwanamke nimevaa suruali au mwanaume, siku hizi wanaume wameshaanza kuvaa sketi wengi. Au mwanaume unanihukumu kama nani? Biblia inasema usihukumu. Mpuzi.
Mpuzi, mjinga, pumbavu. Haya maneno ya Mungu sio madogo. Anasema lakini hukumu iteremke kama, yani nataka hukumu iende bila kuacha maji yakiosha yana hayaachi, hayataki kuacha uchafu. Lakini leo makanisa yanafuga dhambi, yanafuga tamaa, yanafuga uchafu, yanafuga uovu na ushetani. Watu wanaingia kwenye vyama vya shetani kwenye makanisa wanaendelea hivi hivi. Hawasemi, wanaambiwa amani, upendo, nyimbo, nini, sadaka, kuruka, ushenzi mtupu. Alafu wanatafuta mstari usihukumu. Mungu anasema sitaki, nataka mhukumu kiasi kwamba kama kuna mtu ana kibanzi, kabla ya kumwambia mtu mwenye kibanzi, mwambie kwanza mtu mwenye boriti. Sitaki boriti kwenye macho ya watu, sitaki na kibanzi, lakini nataka kwanza tuondoe boriti. Amina. Maneno magumu sana kwani? Ukiona haya maneno ni magumu, ujue unajitesa mwenyewe. Ukitaka kuishi salama kwenye hii dunia vizuri, haya maneno yawe mepesi kwako. Mimi ningekuwa nina uwezo wa kuumba wanadamu, ningewaumba wanadamu kwa mfano wa binadamu, lakini Mungu aliyetuumba ametupa utaratibu ambao ndio huu. Mtu mmoja anasema bwana watu wanaokolewa na chache, akasema jihadharini kuingia katika ufalme wa mbinguni kupitia katika mlango ulio mwembamba. Watu wengi hawapendi vitu vya kweli. Lakini siwezi nikafata watu wote nikijua kwamba wengi wanaenda kwenye upotevu anyway. Kwa nini nidanganyike nao? Kwa nini niende kuhubiri sadaka wakati sijahubiri hukumu ambayo Mungu ndo anaitaka? Hataki nyimbo, hataki chochote, anataka hukumu. Na akaweka kitabu cha mwisho cha Ufunuo kile ni hukumu tupu kile. Sasa Mungu ni muovu basi. Anakwambia anaye atajificha nyuma, anakwambia anaye hukumu ni Mungu. Tutaona kwa maandiko mengi kwa sababu nimegawa somo hili katika vipengele. Tutaona kwamba Mungu anataka wanadamu wahukumu wenyewe. Anawachukia na wakati mwingine anawapiga wasiofanya hukumu sahihi. Wanaotaka kusema kwamba ngoja tumsubiri Mungu na atahukumu, hapana, anasema ninyi wenyewe ndio nataka mhukumu. Paulo anawaambia Wakorinto. Anasema nyie mnashindwa kufanya hukumu. Mimi mbona nimeshahukumu tayari? Kwa hiyo hapana pa kujificha. Wakijificha nyuma ya kukataa hukumu tunawasomea mistari. Wakijificha nyuma ya kusema Mungu ndiye anahukumu tunawasomea pia mistari. Lakini hawataielewa kwa sababu haimo katika akili zao. Anasema katika kitabu cha sasa ngoja angalie baadhi ya watu wasiopenda kuhukumiwa ni watu wenye ulimwengu kama wa Sodoma na Gomora. Sikiliza. Ukisikia mtu anayekuambia kwamba usihukumu, ujue ni kwanza ni muovu kwa ujumla wake. Lakini kama ni Mkristo, ni Mkristo asiyempenda Mungu. Mkristo aliyeteleza, aliyerudi nyuma. Aliyechafuka. Kwa sababu wanaosema kama hivyo wako Sodoma na Gomora. Hebu tuangalie wanaosema usihukumu walioko Sodoma na Gomora. Mwanzo 19 19 tuanzie 6. Mwanzo 19 tusome 6. Usikie watu wa Sodoma na Gomora walipoambiwa kwamba ni dhambi kufanya ushoga. Hivi kumwambia mtu kufanya ushoga ni dhambi, utakuwa umemhukumu, atachukia, anatakiwa achukue. Lakini ndicho walichojibu kama hawa wote tunaowaona leo hii. Mwanzo 19 Biblia inasema mstari ule wa 6 anasema hivi. Mwanzo 19:6 anasema hivi. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema basi na wasihi ndugu zangu msitende vibaya hivi. Unakumbuka walikuwa wameingia wale malaika wana sura ya kibinadamu ya kiume, wakataa kufanywa ushoga na wale watu wa Sodoma na Gomora ni mji wa mashoga. Lutu akasema jamani ninaomba msifanye. Lutu alikuwa mjinga kiasi fulani. Yeye alikuwa tayari akasema akataka kosa walikuwa wanataka kufanyia wanaume wawafanyie binti zake. Kwa kweli huwa sina ujasiri wa kusoma huu mstari. Lakini ngoja niusome kwa sababu kwenye Biblia. Anasema hivi: tazama ninao mabinti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatendee neno kwa kuwa wamekuja chini ya dari. Lutu alikuwa anatakiwa awe tayari kuuawa, kupigana nao hata wamuue kuliko kuwatoa mabinti zake. Lakini akaona angalau ni dhambi mbaya lakini hailingani na kishoga, kwa sababu dhambi ya kishoga ni dhambi ya mwisho kabisa katika uovu kwenye historia. Sikiliza walichomjibu sasa. Wakasema ondoka hapa. Kisha wakanena, Mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Maana kama Mathayo 7 ingekuwa imeshaandikwa wangemsomea usihukumu usije ukahukumu. Wangemsomea, haikuwepo. Kwa hiyo wakatumia vinywa vyao. Huyu mtu ameingia humu akiwa mgeni mgeni, sasa ameshaanza kutuhukumu ushoga wetu. Ndivyo dunia ya leo ilivyo. Ukiwaambia watu wanavaa uchi wanasema unatuhukumu. Ukiwaambia watu hawasali, hawasomi neno la Mungu, hawasomi Biblia, wanasema unatuhukumu. Hapana. Sivyo sahihi hata kidogo. Hivi ngoja niulize swali moja. Ngoja niulize ili katika kuuliza mzuka utashuka kidogo. Ni nani anadhani kwamba akifuata maneno ya Mungu atapungukiwa sana, kwamba dunia atakuwa hajaifaidi? Hii dunia aliyeumba ni nani? Je, kwenye hii dunia si kuna maongozi ya shetani na ya Mungu yote hapo? Ya shetani yakiwa mengi, si ndio? Je, unadhani kwamba Mungu anaweza kukuongoza njia ambayo ni mbaya alafu kaona ya shetani ndio nzuri? Hapana, ni ujinga. Wakati mwingine ni kutokujua, wakati mwingine ni kutokuhubiriwa, lakini sasa ukihubiriwa ukubali. Na siongei na wewe, mimi nakwambia watu wanaofuatilia mahubiri haya ni wengi kuliko tuliokaa hapa. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikasahau kwamba naongea na wachache tulioko hapa na kumbe naongea na wengi walioko kule. Kwa hiyo lazima ukweli tuuseme. Mungu hata siku moja hawezi akakupa njia iliyopinda. Anasema najua mawazo mazuri na wazi. Nikiwaambia kwamba msifanye uzinifu, sio kwamba nataka msinjoy maisha. Nikiwaambia msilewe, sina maana kwamba hamta enjoy maisha. Nikiwaambia msifanye ushoga, msitoe mimba, msifanye msiwe watamanifu, msivae kama makahaba mkiwa mnajiita wa Kristo. Msifikiri kwamba nimewazuia kuenjoy, ninawatakia yaliyo mema, ninawazia mawazo mazuri. Ndiyo maana ya Mungu anachosema. Ndiyo maana yake. Lakini wanadamu tunaendelea kuwa wagumu. Wanadamu tunaendelea kuwa wagumu. Tusiwe wagumu kiasi hicho. Twende tuangalie hoja hizo kwa ni kama utangulizi. Tuangalie hoja nne. Tutazifupisha kiasi gani? Hoja ya kwanza inasema hivi. Yaani ni kufanua, ni kama utangulizi ndio somo, hata tukisha hapa somo limeshaeleweka. Yaani utangulizi wetu ni mkubwa kuliko mahubiri ya hao. Au umejisifu, niache nijisifu basi. Lakini tuende kwenye vipengele vingine kwa sababu somo kama hili, kama watu wamedanganywa tangia wana miaka 5 walipoanza kuwa na fahamu mpaka nafikisha miaka 70 bado ni kudanganywa. Utangulizi mfupi kama huu hautoshi angalau kumleta kwenye nuru. Lazima uchimbe yote. Mimi mwenyewe ninachoka, ningeweza kutamani nikakae pale nipumzike, lakini bado nina kazi ya kufanya. Kwa hiyo tunaenda katika vipengele sasa. Usichoke na mimi sitachoka. Kipengele cha kwanza, Yesu, tunaenda kwenye agano jipya kabisa. Mtu anasema haya ni mambo ya agano la kale. Yesu na Biblia yote walifundisha hukumu. Yesu na wahubiri wengine kwenye agano jipya walihubiri hukumu na wanaitaka sio kidogo. Na hata kama tukisikia kwenye agano la kale kwenye mithali tulikotokea Zaburi, hatuhitaji kuidhibitisha kwa maneno ya Yesu, lakini tunaongeza anyway ili kusudi hata yule anayetaka kupinga agano la kale, kwani watu wanapinga agano? Watu wanapinga wasichokitaka basi. Wakienda kwenye agano la kale wakakuta kuna kitu kizuri wanakitaka, wanakichukua hicho. Wasichokitaka wanakiacha. Wakienda kwenye agano jipya wakiona kitu wasichokitaka wanakiacha, na ni vingi. Twende tuishaiona Mathayo ile. Twende katika tuone je, Yesu anapinga hukumu au anasema hukumu? Huku tumetoka kuona kwenye Mathayo 7 anasema anakataa hukumu ya kinafiki. Anakataa mtu ambaye anabaki na tatizo, anaiba, anawaibia washirika wake kanisani, anajifanya mchungaji, anawaibia masadaka na kuwadanganya na kuambia leteni si marimbuko na nini, alafu anaenda na wahukumu kwamba hawatoi. Ukienda kwenye makanisa yao kosa, yani hubiri la kwanza kila siku ni kudaiana kwamba hawajatoa. Paka sasa unajiuliza Mkristo anataka aende wapi? Tukienda kwenye kanisa hili ambalo hatudaiani, tunadaiana utakatifu, watu hawataki nao. Tukienda kule nako hawataki. Sasa ndio Yesu anasema sasa mimi nimeimba hamchezi. Ninaomboleza hamlii. Sasa mnataka mkae katikati. Mungu anasema hapana. Chagueni upande. Kama tunakaa kwenye kweli ya Mungu na hukumu ya Mungu, tukae hapa. Kama tunataka kwenda kule nako, lakini kule nako tusipakimbie. Leo hii watu wanalalamika, sijui michango imezidi. Mimi natamani wangekuwa nachangisha mpaka Mpaka wakakuchuna na ngozi kabisa. Si unawapenda? Kama ingewezekana leteni na ngozi zenu. Mimi nasema sawa kabisa. Mimi nikisikia mtu analalamika, nilisikia watu fulani wanatokea michango huko Katoliki imezidi. Kuna michango wakaijiorodhesha ikafika 28. Si michango ya Radio Maria. Si michango, nikasema ingefika 100 ningefurahi. Kwa sababu si ndo anapenda. Na shetani hana mchezo, ukimpenda anakupenda zaidi. Na upendo wa shetani ni maangamizi. Hoja ya kwanza, Yesu na Biblia yote walifundisha hukumu. Tusome katika Mathayo, twende Yohana. Yohana 3:17 anasema hivi. Yohana 3:17. Je, Yesu alihukumu hakuhukumu? Yohana 3:17 anasema hivi. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sio lengo la Mungu kuhukumu. Mungu anahukumu pale ambapo watu wametenda makosa. Lakini lengo la msingi ni kama ambavyo Tanzania ina mahakama ya Tanzania kwenye ngazi tofauti, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu kazi ndio inaitwa mkoa, mahakama ya rufaa, mahakama kuu, mahakama ya rufaa na mahakama ya katiba. Hizo mahakama ya ardhi ziko nyingi nyingi. Hazikuweka pale kufunga watu, ziweka pale kuleta haki, lakini lazima watokee watu wanaozivunjia utaratibu wafungwe. Lengo ziliwekwa pale kwa uzuri lakini zinaleta mabaya. Neno Mungu lengo la Kristo ni ili kusudi watu wasihukumiwe, waokolewe. Lakini wanapinga, wanajikuta wanahukumiwa. Sasa tusiwe katika hao, ndiyo maana ya somo hili. Anasema katika kitabu cha Mathayo, Yohana 7, Yohana 3. Yohana 3:17, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwengu. Naomba ijulikane Kristo, naomba nimtetee Kristo na mimi nijitetee. Kristo hakutuma kukuhukumu wala kunihukumu. Kazi ya Kristo kuja duniani ni kufanya nini? Ni kuokoa. Lakini Biblia inasema kuna watu, anasema tazama anaweka jiwe katika Sayuni. Mawe yanatumika kujenga, ni kitu kizuri. Nchi ikiwa na mawe inayatumia kujenga kufanya nini? Lakini anasema ni jiwe, watu wengi watajikwaa katika hilo. Watu wanajikwaa katika Kristo, japo lengo ilikuwa wasijikwae, wao wanachagua kujikwaa. Watu wanapojikwaa katika Kristo ni uchaguzi wao. Kristo kazi yake ni kuokoa. Ni mwokozi yupi anaweza akakupa wokovu bure bila kulipia chochote? Anasema asiye na fedha aje anunue bure, anywe ashibe. Anasema katika Isaya mlango wa 55 54. Ni mwokozi yupi anaweza akakuokoa? Leo hii watu wakienda kwa makanimanzira kwenda kupata vitu vyote wanaambiwa leta kucha za simba, leta nini? Kristo hajakwambia ulete chochote. Lete kuku, lete mbuzi mweusi, lete sijui kila kitu. Sijui amka usiku ukiwa uchi nenda mpaka njia panda kajisa. Vitu vya namna hivyo vyote. Kristo yeye anasema njooni bure, nimeshachinja vitu vyangu bure, lakini watu bado wanajikwaa. Kwa hiyo lengo la Kristo sio kuhukumu, lakini sikiliza anavyosema. Mstari wa 18 anaeleza uhalisia. Yeye anasema lengo lake, lakini nini kimetokea pale? Anasema hivi: amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Usihukumu. By the way, tutaona kwamba Mungu Kristo yeye mwenyewe anasema mimi si hukumu, kinachohukumu neno la Mungu, na mhubiri hahukumu, linalohukumu ni neno la Mungu. Ni kama vile ambavyo hakimu au jaji hahukumu mtu, kinachohukumu ni zile sheria, anasoma kitabu. Na siku hiyo kama kitabu hakipo hatatoa hukumu kwa sababu yeye hawezi kutamka bila kutamka vifungu. Na mimi siwezi nikahubiri bila kutamka vifungu. Leo hii watu wanaingia makanisani wanahubiri maneno yao tu, wanakudai sadaka vyovyote vile kwa maneno yao bila kutumia vifungu. Kwa hiyo wanafanya hukumu yao wenyewe, sio ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema mtu asiyemwamini ameshahukumiwa. Sasa huwezi kusema kwamba mtu hajahukumu hapo. Tayari kuhukumu kupo hapo. Anasema katika tulikuwa Yohana 3, twende Yohana 7:24. Yohana 7:24 Biblia inasema, Yohana 7:24 Yesu anasema hivi. Yesu anasema msihukumu ndio. Lakini anasemaje? Basi msihukumu hukumu ya macho tu. Hata anasema Yesu alisema sitaki mtu aape hata siku moja. Kama ni ndio iwe ndio, kama sio sio. Akasema sitaki kiapo cha aina yoyote. Si ndio? Lakini hapa anasema hivi, basi msihukumu hukumu ya macho tu, Bali anataka kuwafundisha hukumu anayoitaka, bali fanyeni hukumu iliyo haki. Unaona kwamba neno haki inaenda pamoja na hukumu. Mungu anataka tufanye hukumu ya kibiblia, ya neno la Mungu. Hakuna mtu yote duniani anayeweza kuja hapa akanihukumu kwamba nimehukumu watu au nimehubiri vitu vibaya. Niko sahihi 100 kwa 100. Atatokea mtu atatukana kwenye mtandao, atafanya nini? Atakuwa anajitukana. Nasema kweli tu. Nasema kweli tu. Yohana, Mungu anasema ninachotaka, hajasema sitaki hukumu, anasema ninachotaka nataka hukumu ya haki. Sehemu nyingine anasema nataka hukumu iteremke kama maji. Anasema sehemu nyingine anasema na Bwana hupenda haki na hukumu. Biblia inasema katika Yohana 12:47 mpaka 48 anasema hivi. Yohana 12:47 anasema hivi. Na mtu asiye yasikia maneno yangu, mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike. Huyo mtu ni hatari. Angalia usiwe mmoja wapo. Na mimi napambana nisiwe huyu. Kwa sababu Yesu anatoa maneno makali hapa. Anasema hivi. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simuhukumu, maana sikuja ili kuhukumu ulimwengu ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi asiyeyakubali maneno yangu, anafafanua sasa. Anayasikia maneno anayakataa. Anayemhukumu. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Mungu hajaongelea hukumu hapa.
Ongelea hukumu.
Sasa neno litafikaje bila kunenwa na mhubiri? Anasema watasikiaje wasipohubiriwa? Anasema mtu anayesikia asiyafanye, asiyakubali, anasema mimi wala simhukumu. Mimi hapa nilipo ukifunga hizi Biblia zilizoko hapa King James naye ya Kiswahili nitashindwa kuhubiri kwa sababu sina maneno yao. Yesu anasema maneno haya ninayoyahubiri ninayoyasema ndiyo yatakayomhukumu. Huku nyuma anasema si amina ameshahukumiwa tayari. Leo hii ukikutana na watu wanatembea duniani wengi wanahukumu tayari, yani kama ni kadi tayari ameshaandikiwa anahukumu tayari. Ndio Yesu alichosema. Ila watu hawataki kusikia hizo habari, hapana, makosa. Na sisi watu wasipotaka kusikia na wewe hutakiwi kwenda kama wao. Hem, sikiliza kwa nini Mungu anataka tuhukumu kwanza. Mungu ni mwenye rehema sana. Wakorintho wa kwanza 11 anasema hivi. Sikiliza huu mstari ni muhimu sana. Uone kwa nini Mungu anatupenda kiasi hiki. Kwa nini anatufikisha hapa? Wakorintho wa kwanza 11 anasema hivi. Mstari wa 31 anasema hivi. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, huko ndo kuhukumu. Kwenye King James anasema if we judge ourselves. Hapa akatumia kupambanua. Kupambanua ndo kuhukumu, kujua hiki ni sawa, hiki umekosea, hivi umevaa sivyo, hivi sivyo, hivi nywele zako kiduku sicho, vitu kama hivyo ni kujipambanua. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Mungu anasema ukianza kujihukumu mwenyewe, lazima hiki kinachokifanya sio. Na mkahukumiana ninyi wenyewe kabla ya hukumu ya Mungu, anasema hamtahukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Mungu anasema tunapohukumiwa na neno la Mungu, tunapohubiriwa maneno ambayo dunia inaita hukumu, lengo ni kututoa tusije tukapata adhabu na dunia ambayo haijawahi kusikia neno la Mungu. Si kama tumeelewa hiyo mstari ninachomaanisha. Kwa hiyo ukienda sehemu ambapo hauambiwi kosa lako, huambiwi njia inayopendeza Mungu, ujue wanakuandaa uweze kuhukumiwa pamoja na dunia. Na Petro anasema, Petro wa kwanza 4:17 anasema hivi. Petro wa kwanza 4:17, mstari kwa sijaweka lakini umeingia humu, ngoja niuingize nao. Kwa sababu ni mingi, siwezi kusema yote, lakini Mungu akikuletea uwezo kulikataa. 4:17 anasema hivi, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Huu mstari unasema usihukumu.
Sema usihukumu.
Anasema mnapokuwa kwenye nyumba ya Mungu wakati umefika wa kuanza hukumu ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu anaenda kukubariki. Mtu akikwambia Mungu anaenda kukubariki ndo hukumu inaanza kwenye nyumba ya Mungu. Amina, naomba tuwe pamoja.
Amen.
Mtu anaenda anakuambia baraka baraka baraka. Sijui mwaka huu unaenda kutoboa. Hizo ndio hukumu zilizoanza kwenye nyumba ya Mungu. Lakini tumeambiwa kwamba tunapohukumiwa na neno la Mungu. Na ngoja nikwambie Mungu ni mwenye rehema. Biblia inasema mtu aliyekwisha oga hahitaji kunawishwa miguu. Mungu akikutakasa kwa neno lake leo na kesho kesho kutwa, ile hali ya hukumu huwa inaondoka mara moja. Neno la Mungu ni kama sabuni kali. Ukisikia leo na kesho kesho kutwa, baada ya muda mfupi unajikuta umetakasika. Ila usiwe mbishi, usilikatae neno la Kristo. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa tunahukumiwa kila leo kila leo milele, hapana. Ni mwanzoni tu, ni kama mtoto anayechapa chapa ili kusudi ajue kusoma na kuandika. Baadaye akishajua kusoma na kuandika, vile vichapo vinaondoka kwa sababu tayari ana msingi. Watu hawataki tu hivi. Ndio sababu mara nyingi tunafundishaga vitu vingine havina hata hukumu muda mrefu. Lakini kama hili limekuja leo ni moto. Siku nyingine moto unakuja, huu ni moto. Kwa hiyo unaona kwamba lengo la Mungu kuleta hukumu ndani ya kanisa na kukumbushana makosa yetu na nini ni ili kusudi tusije tukapigwa sawa na dunia. Kwa sababu Petro anasema hukumu imeshaanza ndani ya nyumba ya Mungu, na je kama ikiwa hivi kwa nyumba ya Mungu, je itakuwaje kwa hao wasiolicha neno la Mungu, wasiolikubali neno la Kristo? Dunia inaendelea kuhukumiwa ndugu zangu. Na walimwengu na Wakristo pia watahukumiwa kwa sehemu na Mungu. Je, ni hukumu ya kwenda jehanamu? Hapana, jehanamu ya Mungu wanaenda watu wasiomuamini Yesu Kristo. Tunaongelea zile hukumu. Kwa mfano kipindi cha mapigo mpinga Kristo, kile kipindi chote ni hukumu ya Mungu juu ya uso wa dunia. Tulishalisema. Tulikuwa kwenye Wakorintho wa kwanza, Yesu neno la Mungu sehemu nyingi linaongelea kuhukumu, kuhukumu, kuhukumu. Petro anaongelea kuhukumu. Usihukumu. Wewe mtu hajawahi kusoma. Kwa mfano tunaona nimehubiri mistari niliyoitamka na niliyoisoma inaweza kafika hata 50. Lakini utakuta mtu anakuandikia ka message, soma Mathayo 7 mstari. Hajasikia chochote, kichwa cha habari tu hataki. Soma Mathayo 7 mstari wa nusu unasema usu. Anakuandikia pale ana jina la Kikristo. Mpuzi. Mjinga. Korinto wa kwanza 5. Korinto wa kwanza 5:3 anasema hivi. Msihukumu, Paulo ni muovu anahukumu. Kristo anasema mimi nimesha hukumu tayari. Paulo anasema Korinto wa kwanza 5:3 anasema hivi. Korinto wa kwanza 5:3 anasema hivi. Kwa maana kweli nisipokuwepo kwa mwili lakini nikiweko kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo. Paulo anavunja amri ya Yesu Kristo, si ndio? Anasema Kristo anasema usihukumu. Paulo anasema mimi nimeshahukumu. Kwa lugha nyingine, huyu anayesema usihukumu akafikiri ndio neno la Mungu ni hajaelewa. Hajaelewa Mungu anachokisema na hataki kuelewa. Ndio sababu hajui hata sura hii ni sura ya ngapi, mstari wa ngapi. Kwa hiyo lakini anaubeba tu ili kusudi ajifurahishe furahishe katika kamoyo kake kafupi. Haitamsaidia. Paulo anasema tayari nimeshahukumu. Usihukumu, hamna hicho kitu. Wakorintho wa kwanza tulikuwa kwenye 5 twende 6. 6 mlango wa Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa pili na wa tatu anasema hivi. Au hamjui ya kwamba watakatifu watauhukumu ulimwengu, na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Paulo anawashangaa anasema hivi mnashindwaje kufanya hukumu? Anasema yani mtahukumu mpaka watakatifu, mpaka huku nyuma anasema mpaka malaika. Mnashindwaje kufanya hukumu sasa? Anake anawachu. Kimsingi Biblia inasema Mungu hupendezwa na haki na hukumu. Mtu asiyefanya hukumu, asiyeweza kuambia watoto wake unakosea hiki, unafanya hiki. Asiyeweza kumwambia mke wake unakosea hiki na hiki. Kwa sababu mume ni kichwa cha mume, cha mke. Biblia inasema huyo ni mkosaji. Unaacha makosa yanaendelea. Na zaidi sana huyo anayewachunga, anayefanya chunga kanisa hawezi kawaambia matatizo ya dunia hii, madhambi ya wanadamu. Mstari anasema mstari wa tatu anasema hamjui ya kuwa tutawahukumu malaika, basi si zaidi sana mambo ya maisha haya. Anasema kama tutafika wakati wa kuwahukumu mpaka malaika, tunashindwaje kuhukumu mambo ya dunia hii sasa? Mpaka sasa tuna mistari mingi inayoeleweka inayotutaka tuhukumu hukumu ya haki. Ukijumlisha na ule wanaojificha wasiojua hata ni sura ngapi ambao tumeanza nao.
Mstari wa 4 anasema basi mkiwa na mahali panapo hukumu, anasema basi mkiwa na mahali panapo hukumiwa mambo ya maisha haya, mwaweka kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa. Hapa huu mstari ulikuwa umekosewa. Alikuwa anamaanisha akasema kwamba nisiende humo sana. Lakini alikuwa anamaanisha anasema tuna jukumu la hukumu. Huhitaji hivi vihukumu vya kidunia dunia. Mtu kuja hapa akamwambia kwamba watu wasomi neno la Mungu. Haitaki kusoma hata na mimi nao kuhubiri. Anatakiwa aje tu mtu kijana mmoja awakumbushe watu, jamani tusome neno la Mungu. Anasema yani uhitaji mtu mkubwa juu sana anayebeba mambo mengine makubwa kuwakumbusha vitu vya kuhukumu. Ndicho anachosema kwenye mstari. Kwa mfano ukisoma katika Mathayo kuna hukumu nyingine mbaya. Na hukumu nyingine ni mbaya kabisa. Usijaribu, ni mbaya. Kwa mfano ukisoma katika nitaka kusoma Mathayo nani twende katika sitaenda huko lakini Warumi mlango wa 14. Mungu anasema tusihukumu watu kwa vitu kama vyakula. Na sehemu nyingine anasema mtu asiwahukumu kwa sababu ya vyakula na mwandamo wa mwezi na sabato. Vitu ambavyo Biblia haiwadai watu kufanya, wewe unawaambia shikeni sabato, unasema hivyo vyote hiyo hukumu siitaki, ni hukumu ya uovu. Mtu anawaona watu labda wanaokula kitimoto anaanza kuwahukumu kwamba ni wakosaji. Na hizo ndio hukumu ziko duniani. Hukumu za ulevi, uasherati hawataki kuzigusa, lakini wanasema uhukumu watu, huyu anakula kitimoto, huyu hali kitimoto. Mungu anasema hukumu za vyakula hainihusu. Nipa anasema je, kwa nini unamhukumu mtumishi wa mtu ambaye sio wa kwako? Wewe sio mtumishi wako unamhukumu. Kila mtu kwa Mungu wake anaanguka na kusimama, lakini anaongelea vitu vya kula, anaongelea sikukuu. Kwa mfano siwezi nikatoka hapa nikahukumu kanisa lolote lile kwamba halikusanyiki Jumapili. Ikitokea kanisa likawa linakusanyika Jumanne, ikawa ndo Jumapili yao, sawa. Lakini ndo hizo hukumu zinazofanyika duniani. Hawashiki sabato wajinga. Tuwa tunahukumu kuishika sabato kwa sababu ndani yake inabeba na vitu vinavyo mpinga Kristo. Lakini ingekuwa wanamwamini Kristo, lakini wanaabudu siku ya Jumamosi, haina tatizo. Mungu anasema sitahukumu. Kwa hiyo kuna hukumu zinazohusu vyakula. Hukumu zinazohusu sikukuu, kuosha mikono. Watu Mafarisayo walihukumu wanafunzi wa Yesu. Anasema mbona wanafunzi wako wananawa bila wanakula bila kunawa mikono? Yesu anasema hiyo haina maana hiyo. Kinachoingia ndani ya mwili hakimfanyi mtu uovu. Na hicho sicho tunachokisema. Hem, tuende hoja ya pili inasema hii inaenda kwa undani zaidi japo nishaiona mara ya kwanza. Anasema Mungu hupendezwa na hukumu pamoja na haki. Na hii hoja nishaigusa lakini kuna mistari sikuimalizia. Na naomba tuguse na sasa ihubiri sana nitaisoma soma tu. Hem tusome Zaburi 33:5 tulisoma, si ndio? Kupendezwa haki na hukumu. Twende kwenye Ayubu 19. Tukitoka hapo tunaingia kwenye Yeremia, tunatoka kwenye Zefania. Ayubu 19 tuangalie Mungu anasemaje. Kitabu cha Ayubu, Mungu anapendezwa na hukumu. Tushaona Yesu alikuwa anahubiri habari za hukumu mara nyingi na anazidai. Na Mungu Baba katika upana wake wote anataka hukumu. Hem tusome kitabu cha Ayubu mlango wa 19 mstari ule wa 7 anasema hivi. Ayubu 19:7 anasema hivi. Na huyu anayesema ni Ayubu. Tazama nalia udhalimu lakini sisikiwi. Na ulilia msaada wala hapana hukumu. Ayubu mcha Mungu anaishi katika dunia ambayo haina hukumu, inamfanya alie. Unajua na wewe ukiishi kwenye ulimwengu ambao hauna hukumu, yeyote anaweza kufanya chochote kile, anaweza kufanya chochote kile. Unatakiwa kama ni mcha Mungu wewe unalia kama na Ayubu. Anasema kinachomuliza ni kukosa hukumu. Ukisoma katika kitabu cha twende katika Yeremia 21:12. Kitabu cha Yeremia 21:12. Kwa Mkristo hii mistari tukishasoma ni mingi sana imemshinda. Yeremia 21:12 anasema hivi. Yeremia 21:12 anasema hivi. E nyumba ya Daudi, Bwana asema hivi, hukumuni hukumu ya haki asubuhi. Mungu anaitaka nyumba ya Daudi ifanye hukumu. Leo hii mtu anaweza ukaingia kwenye makanisa yao haya hasa haya mwendo kasi. Humo unakuta kuna labda mtu ni muumini, labda ndio mkusanya sadaka, Anajulikana anaishi ana michepuko mingapi humo humo, mingine ni ya wachungaji, lakini hakuna anaweza kumgusa. Mungu anasema nataka hukumu. Ikiwezekana muwatenge. Sehemu nyingine anasema ile kijana aliyefanya dhambi ya kuwa na mke wa baba yake kwenye Wakorintho wa kwanza 5 pale anasema mtenge mumondoe katikati yenu. Asikae katikati yenu. Mungu anasema nyumba ya Daudi hukumuni hukumu ya haki. Asubuhi mapema usisubiri jua likawaka bado kuna uchafu. Amina. Ni ngumu sana. Haitakiwi kuwa ngumu jamani. Kweli kama hii utaka hii kweli ya mwisho, hii kweli mara ya mwisho mtakutana nayo na Yesu kule kwenye Yerusalemu mpya na mbingu mpya. Na uashi hamtaipata sehemu nyingine. Nakwambia. Nani anadhani kwamba naweza nikawa naongea uongo? Hii kweli ya hivi ni ya mwisho mwisho, hamtaipata tena. Mtaipata kama Kristo mtakutana na Kristo ndiye atakayewaambia hii kweli. Ndio mwisho. Tuko tunafunga ukurasa ndugu zanguni. Haya. Anasema katika kitabu cha Zefania mlango wa 2 mstari wa 3 tunaona Mungu anataka hukumu. Usihukumu iko wapi hiyo anayosema? Zefania 2:3 anasema hivi. Zefania 2:3. Zefania: mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia. Hivi uko tayari kuwa mnyenyekevu wa dunia ili kusudi mtafute Bwana? Mnyenyekevu ni mtu ambaye akitukanwa harudishi matusi. Akionewa, akipelekwa mahakamani haendi kudai haki. Ninyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mkafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Mungu anakataa hukumu hapa, anasema mtafuteni hukumu ya haki. Mungu aongee mara ngapi ili kusudi tuweze kuelewa? Hukumiwa. Mpaka inatia kinyaa watu wanasema yule mstari. Yaani ukisikia Mkristo anasema mstari kama una mate tema pembeni yake ajue kama umechukizwa. Anasema katika kitabu cha Zefania, kutoka Zefania tutakuja kushoto kidogo kuna Habakuki. Habakuki 1:4 anasema hivi. Habakuki 1:4 anasema hivi. Kwa sababu hiyo sheria imelegea wala hukumu haipatikani. Hapa Mungu anawasifu au anawapinga? Hukumu inapatikana haipatikani? Leo hii kenda kwenye makanisa, huu mstari unahusu makanisa au hauhusu makanisa? Unawahusu wa Kristo au hauhusu wa Kristo? Wale wanaotaka kusema usihukumu. Mungu anasema sheria imelegea wala hukumu haipatikani. Leo hii mtu anaweza kumuonea mwingine hata ndani ya kanisa hivyo hivyo bila hata kuna nini? Bila hata kusemwa. Na Mungu hukumu ya kwanza Mungu asiyotaka. Wawili wanapogombana Mungu anasema wanaweza kuhukumiana. Hukumu ya kwanza inatakiwa tuhukumu kabla tatizo halijatokea kwa kuhubiri kweli na haki na sheria na dhambi. Ndipo ndio hukumu anayesema hii. Mtu twende kwenye kipengele kingine. Kipengele tunaona kwamba Mungu anaitaka hukumu na asipoipata anachukizwa. Biblia inasema twende katika kipengele kingine, twende kipengele kinachosema mahubiri yasiyo ya hukumu sio ya kimungu. Twende kwenye moja kwa moja kwenye isho mahubiri ambayo yamekaa kihukumu. Tusome Mika 3:5. Tulikuwa kwenye kuna wakati tulikuwa kwenye Amos. Kulia kwake utapita kitabu moja hivi viwili utaingia kwenye Mika. Mika 3 anasema hivi. Mika 3:5 anasema hivi. Sikiliza. Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani. Hao ndicho wanachohubiri mpaka leo. Na mtu awaye yote asiyetia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. Hiyo ndiyo uhubiri tunaopata kwenye makanisa ya leo. Sikiliza sasa mahubiri ya hukumu ambayo Mungu anayataka. Kinyume na hayo, hayo ndio ameyakataa. Sasa anayataka ni yapi? Ni mstari wa 8. Anasema hivi, bali, unakumbuka mstari bali ni kinyume cha kitu. Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu ina uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Ametoka kusema wale watu wanaoambia amani amani amani, akawachukia. Akasema mimi nimejawa hukumu, nimejawa roho, niwahubiri watu dhambi zao. Hicho ndicho Mungu anachotaka, mahubiri yaliyojaa hukumu.
Na ametoka kutaja yale ambayo hayataki. Amani ya Bwana inaenda kuwafunika wote. Wote mnaenda kutoboa. Ameikataa kwenye mstari wa 5 pale. Mstari wa 8 akataja mahubiri anayoyataka. Je, ni Mungu yupi tunayemtumikia? Anaendelea Mika 3:1 tunarudi huko baadaye. Tusome na Mika 3:1. Ili kusudi tusije tukarudi huko. Anasema hivi, Mika 3:1 anasema, nikasema tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi ninyi kujua hukumu? Mungu anataka hukumu kwa watu wanaoitawala nyumba yake, hawataki hukumu. Sasa jamani, nyie mna sio ninyi basi watu wanaotufuatilia kutoka mbali au tulio wengi wakati mwingine natupata na sisi. Watu tunataka tuhubiri nini zaidi ya hiki ambacho Mungu anakitaka? Wanataka tuhubiri usihukumu sije kuhukumiwa, ndicho Mungu alichosema. Hapana. Amina. Tuko pamoja jamani. Tupambane tu polepole. Hii dunia sio rahisi lakini tutaweza kwa nguvu za Kristo. Tukimwamini Kristo tutapita tu. Anasema katika mahubiri yasiyo na hukumu ndani yake, Isaya 58:1, ule mstari maarufu sitafungua kule kwa sababu ya muda, lakini bado muda upo wa kumaliza maliza. Isaya 58 anasema hivi. Isaya 58:1 anasema hivi, Mungu akitaka mahubiri tunaona hukumu katika mahubiri 58:1 Isaya anasema hivi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Mtu anayehubiri kwa maelekezo haya sasa ni mtu anayehukumu sana. Ndicho anachokisema. Neno hukumu moja kwa moja alijaingia, lakini kitu kinachoongelewa ni matendo ya hukumu, kuambia mtu anasema wahubiri kosa na dhambi zao. Na dhambi zetu wote. Anaendelea. Isaya 58, tutoke turudi Isaya 56. Isaya 50, okay, twende Isaya 56. Anasema hivi. Isaya 56 anasema hivi. Bwana asema hivi, shikeni hukumu. Mungu anasema acheni hukumu. Mungu anasema shikeni hukumu. Na hii ni mistari michache imechagua. Kweli ningesema yote tungeweza kulihubiri wiki tatu mfululizo. Lakini Biblia huwezi kukaa na kitu kimoja. Shetani hata kupa ruhusa ya kutulia na kumaliza kila kitu, atakuwa ashaanza kushambulia sehemu nyingine. Kwa hiyo hapa tunashambulia tunaenda sehemu nyingine wakati mwingine. Mungu anasema shikeni hukumu. Hajasema acheni hukumu. Anasema katika kitabu cha twende kwenye Agano Jipya. Tuko tunaangalia mahubiri yasiyokuwa na hukumu sio mahubiri ya kimungu. Tusome Yohana 5:45. Yohana 5. Tunaenda kwenye Agano Jipya. Tunakaribia kumaliza. Yohana 5:45 Biblia inasema. Yohana 5:45 anasema hivi. Yohana 5:45 anasema hivi. Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Huko ndo kuhukumu huko. Yuko anayewashtaki ndiye Musa. Musa alikuwa mhubiri. Yesu anasema mimi sitawahubiri, yani wala sitawafikisha kwa Mungu. Musa yule mhubiri wenu yule mnayempenda ndiye atakayewashtaki. Huyo mchungaji wenu ndiye anatakiwa washtaki. Ndicho anachosema Yesu. Anasema msidhani kwamba mimi, manake anachotaka kusema nini? Anakataa watu wanasema subiri Mungu ndiye atakaye hukumu, Yesu ndiye atakaye. Hapana, anasema anayewahukumu anatakiwa awe ninyi mmoja wenu Musa. Mhubiri. Usihukumu, acha Mungu ndo atahukumu. Yesu anasema sitaki mimi. Mwambieni Musa ndo awahukumu. Mwambieni mhubiri wenu ndo akawahubiri. Msidhani kwamba mimi anasema mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Kanisa la kweli Musa wao anatakiwa awashtaki na kwa lengo ili kusudi wasije wakuhukumiwa pamoja na dunia. Ndio tumeona kwenye Wakorintho wa kwanza 11 pale. Tumalizie kipengele hiki kwenye Timotheo wa pili. Tuko tunaangalia kipengele cha kuhukumu lakini maalumu kwamba mahubiri yenye kuhukumu ndio Mungu anayataka.
Timotheo 2:2 anasema hivi. Timotheo wa pili, sikiliza vizuri. Timotheo wa pili mlango wa 4 kuanzia 2 anasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaa na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu mwingi. Haya maneno matatu si ndio anaitwa hukumu kwenye dunia? Karipia, kemea na kuonya. Mtu anayegusa hivyo anasema unanihukumu. Lakini ndicho anachoambiwa mhubiri huyu. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaa wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu mwingi na kwa mafundisho. Anasema uvifanye ndani ya kufundisha. Wengine wanakuambia usifundishe, tunataka utuhubiri. Sasa hivi makanisani kitu adui wao wa kwanza kitu kinachoitwa kufundisha. Na kuhubiri ndiko kufundisha kimsingi ni lugha moja. Ila kwa muktadha wa hayo makanisa ya mwendokasi, kuhubiri ni kunena maneno yako, kupunguza kwa kiasi kikubwa maneno ya Mungu ndiko kunaitwa kuhubiri. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema akakaa chini akaanza kuwafundisha na kuwahubiri. Biblia anaviunganisha. Anaenda. Kwa hiyo tunaona kwamba mahubiri ambayo yanatakiwa mbele za Mungu yanayokubalika ni mahubiri yenye kuhubiri, yenye kukemea, yenye kuhukumu. Anasema katika hoja ya 4 inasema hivi, na nilishagusa baadhi ya mistari yake. Inasema taifa la Israeli lilimchukiza Mungu kwa kukosa hukumu. Taifa la Israeli miongoni mwa vitu vilivyolifanya lilianza vizuri na Mungu. Lilianza wakati wa Ibrahimu. Tutaona lilipokuwa na Ibrahimu, wakati wa Ibrahimu Mungu alikuwa anaona kuna hukumu iko sawa. Wakati wa Nuhu kulikuwa kuna. Sasa baadaye wakawa wanasikiliza hao watu wasiotaka kuhukumiwa, wakaenda wakafika nyakati ambalo walimchukiza Mungu. Lakini mwanzo walikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu miongoni mwa vitu vilivyowafanya Mungu awachukie, walifika sehemu fulani wakaiacha hukumu. Hem, tuanze mwanzo pale wakati bado wako na Mungu kabisa. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 19 anasema hivi. Tuko tunaangalia taifa la Israeli lililozaliwa kwa Ibrahimu. Anasema Mwanzo 18:19 anasema kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu. Wafanye haki na hukumu. Wakati wa Musa alikuwa anamwongea eti Musa, Ibrahim. Wakati huo hukumu inafanyika na Mungu ndicho alikuwa anakitegemea. Sasa tuone huku mwishoni, je, bado wanafanya haki na hukumu ya iliyokuwepo wakati wa Ibrahim, iliyokuwepo wakati wa Rutu? Mlango wa 19 unaofuata. Hem tuangalie karibu mistari mingi tumeshaimaliza. Labda tuende kwenye Isaya. Hii ni mistari ya kufungia. Tuende kwenye Isaya 59. Kwa mfano tumeona kwenye Isaya 56 anasema shikeni hukumu. Shikeni hukumu kama alivyomwambia Ibrahim. Hem tuende kwenye Isaya 59 na ndo mstari wa kufunga, baada ya hapo atakuwa na mingine. Isaya 59, tuone je Mungu anaendelea kukataa hukumu kama hiyo dunia ya leo. Makanisa. Na watu wa kwanza wanaochukia hukumu kimsingi ni Wakristo. Kwa sababu wanatumia nyenzo hiyo ya nusu mstari. Wao nusu mstari ambao nao hawajauelewa wanaona ni mzito kuliko Biblia nzima. Tumesoma sehemu karibu vitabu vyote. Hapo sijagusa Ufunuo. Ufunuo ni kitabu cha hukumu tu. Sijagusa hata kitabu cha Waamuzi ambacho ni majaji au wa hukumu. Hem tusome Isaya 59 tuanzie 9 anasema. Angalia taifa la Israeli lililomuuzi Mungu mwishoni mwishoni lilipokuwa limefikia. Na akaachana nalo milele. Akasema anayetaka atoke kwenye hilo taifa je kwa Kristo basi. Nimeshabadilisha utaratibu. Sitaki tena taifa na nataka Kristo. 59 anasema hivi, kwa sababu hiyo hukumu ya haki iko mbali nasi wala haki haitufikirii. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza, twatazamia mwanga lakini twaenda katika giza kuu. Huyu ni Isaya yuko anaongea kama hivi ninavyoongea. Anakuambia tumefika wakati ambapo hukumu imeenda mbali na sisi. Mtu anayehubiri hukumu anatukanwa, anasomewa vimistari vya nusu, anachukiwa, anakimbiwa. Anasema sababu hiyo sasa tumekuwa kwenye giza. Leo hii dunia imefunikwa na giza kwa sababu ya kuikosa hukumu moja wapo.
Tulikuwa mstari wa 9. Twende mstari wa 14. Anasema hivi. Mstari wa 14. Na hukumu imegeuka ikaenda nyuma na haki ikasimama mbali nasi. Hukumu imeenda nyuma, wameitupa mgongoni, haipo tena. Je, Mungu yuko anawasifia watu? Yuko anawasomea mstari anasema usihukumu. Anasema nataka hukumu na hukumu imeshaitupa nyuma yenu. Twende kwenye mstari wa 15. Anasema hivi, mstari wa 15 anasema hivi. Naam, kweli imepunguka kabisa na yeye auchaye uovu ajifanya kuwa mateka, naye Bwana akaona hayo akachukizwa kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Anasema kuna watu anasema msikiliza ule mstari ni mgumu kidogo jamani, naomba mstari musikie, wakati mwingine ni vizuri kufumbua macho na kuelewa vitu visivyoeleweka. Anasema hivi, na hukumu imegeuka ikaenda nyuma na haki inasimama mbali. Ana mstari wa 15 anasema, naam kweli imepungua kabisa na yeye auchaye uovu ajifanya kuwa mateka. Yaani imefika sehemu fulani yule muovu mtenda maovu ndiye anayeonekana ndo amekuwa mateka. Unajua mfano mmoja hapo ni nini? Leo hii kuna kitu kinaitwa haki za wanawake. Wale wanaoenda wanafanya uovu, wanachomoa mimba, wanafanya nini? Baadaye wanaitwa kwamba ndo wanateswa kwamba haki, yani huu mstari ndo unatimia katika hilo eneo. Nani anaelewa ninachokisema? Ndivyo. Yani yule muovu ndiye anageuka anaenda, si waongelee wakina mama wema. Wengi tulioko hapa mnapeleka injili pamoja na mimi. Huwezi kuwa umepeleka jana injili pamoja na mimi huu mstari kwa kuhusu hata siku moja. Naongelea wale ambao wanawapotosha. Unasikia sisi wanaonewa, sisi wanafanya nini? Kwa sababu hawajapewa haki za kutoa mimba na nini. Ndio anachokisema kwenye huo mstari. Jamani naomba nisiongeze zaidi, imenitosha. Mungu awabariki sana. Mungu nakushukuru kwa neno hili. Asante kwa maneno haya Mungu. Yanawezekana yasipendelewe na wanadamu, lakini maneno yako Mungu na kweli yako haitashindwa hata milele. Na tunaomba ikafanye kazi, naomba baraka zako, naomba ulinzi wako, naomba wema wako, naomba nguvu zako. Naomba jina lako likatukuzwe katikati yetu. Bariki watu wako Mungu pamoja nao, wakumbuke udhaifu wao, wahurumie dhambi zao zote Mungu wa mbinguni. Waite katika nuru yako ya kila siku. Mfalme wa ajabu, tukusanyike tena wakati mwingine tukiwa na kibali chako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu. Amen. Tunakupokea. Amen.
Amen.